Shabiki wako yule mdada atafuta tattoo yako shingoni.
Shabiki yangu kafuta tattoo.
Wewe dada tutaga tattoo hapa shingoni, shabiki yako yule.
Yule ni rafiki yangu. Sasa nimeshangaa sijui kapata rafiki mwingine sijajua. Kwa tuko vizuri.
Watu walikuwa wanauliza kwa nini yule dada akafuta tattoo ya IBRAAH. IBRAAH una taarifa kwamba yule dada alifuta tattoo yako?
Niliona walinitumiaga watu wengi, lakini ni maisha ya mtu. Unajua maisha mtu hapangii cha kufanya. Hata the first time anaenda kuchora, mimi sikumwambia kwamba chora. Hapana, ni mtu ambaye alichora kwa love. Maybe ile love sasa hivi imepotea kwa sababu huenda urafiki wetu sasa hivi hatuko karibu sana kama mwanzo. So yeah, we good.
Okay. Furaha ya HARMONIZE inapokuwepo naye upo hapo hapo.
Yeah.
Ukiondoka na unaondoka.
Inaondoka.
Kabisa.
Sasa nakaa nasubiri nini wakati furaha bro imeshaondoka, mimi nakaa nasubiria nini?
Furaha ya HARMONIZE ikirudi kwa ex yake na unarudi.
It depends, inategemea na amerudi in which way. Yeah.
Kwa sababu sawa tunafahamu kwamba shemeji yetu Poshy tuko naye tena na imekuwa annoyance. Na sija kuonaga ukaribu wako na Poshy, mko karibu kabisa na shemeji yako Poshy.
Mi sijui hata nimzungumzieje, lakini ni katika mashemeji zangu nishawahi ku experience tabia zao. Ni mtu kama ana sijajua, huenda kuna engo nilimkosea, nilimkwaza, lakini kuna siku nilifika nikamsalimia, nikaona hata kujibu salamu yangu hajibu. I was like, what's going on? Nauliza watu like, oh, vipi shemeji haongei bubu? So yeah, ni shemu ambaye walikuwa vizuri na mtu wake. Mimi unajua mimi sio mtu wa kukaa na mashemeji sana, sio mtu wa kujichanga changa sana na mashemu, kwa sababu mahusiano yao ni mahusiano yao.
Naogopa lawama.
Yeah, so we good, yeah.
Lawama lazima uogope, sababu shemeji.
Lawama inategemea pia na shemeji mwenyewe ana akili kiasi gani. Yeah, so yeah.
So salama kwa itiki kabisa. Ni mwanzoni au katikati hapo baada ya kuwa familia?
Hapo katikati tu. Yaani nilishangaa like nimekuta wanashuti, nakumbuka walikuwa na shuti video ya ujana. Hivi ujana ukoje? Ya kafika pale kwa sababu nilikuwa sijaonana bro karibia miezi miwili I think, kama sio miezi miwili ni inakaribia mitatu.
Tunawasiliana tu kwenye simu.
Yeah, tunawasiliana tu kwenye simu. Kwa nikafika nikaenda kumpa hi bro like, lakini sasa nimekuta bro yuko kwenye set, nikuta Shema kaka hapa, nianze kumsalimia Shem na shangaa mtu yuko kimya like, nikauliza watu, mimi sikuvunga, mimi nimeuliza watu kwani Shem bubu? Kwa tuko vizuri ya, tuko vizuri. Sijajua labda kuna engo nilimkwaza, so kama kuna sehemu nilimkwaza, I'm so sorry Shem, kwa sababu mimi sipendi kukwazana na binadamu wenzangu na siko hivyo ambavyo huenda yeye alinichukulia yeye.
Ila kabla ya mahusiano ya bro mlikuwa mnawasiliana au mazungumzo yote
Kuwasiliana na nani?
na shemeji?
Niwasiliane naye wakati ana mahusiano na bro, na mawasiliana naye.
Kunakuwa kuna ule urafiki, yani kabla mtu sio mpenzi.
Sina urafiki naye.
Hajawahi kuwa mshikaji wako.
Sijawahi kuwa na urafiki naye, hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Ila KAJALA alikuwa mwanao.
KAJALA ni shem fulani, yani nakumbuka baadhi ya vitu ambavyo ashawahi kunisaidia, so yeah, japokuwa walipotengana kuna vitu viliongeleka nikaviona ni vitu ambavyo haviko sawa. Kwa mfano walikuwa wanasema like kila mtu wa Konde Gang anajua password ya HARMONIZE ya benki, like how? Kwani password ya benki ni nini? Ni simu hiyo kwamba unaishika tu hivi.
Walikuwa wanasema hivi.
Yeah, so KAJALA ni mtu kidogo ambaye kidogo nilishawahi kuongea ongea naye kwa mara chache mara chache, tofauti na mashemeji zangu wengine, kidogo nilishaongea ongea naye.
Yaani kwa maana brother, Kauli yako ilikuwa inamaanisha kwamba Konde ukiwa na shida ni mwepesi sana kusaidia, si ndio? Kwa maana ilikuwa ni kauli yake ilikuwa inabeba kwamba HARMONIZE ni msanii mwepesi sana kusaidia watu wake wa karibu.
Nani?
Ndio maana halisi ya kwamba kila mtu anafahamu password yake ya benki ya HARMONIZE.
Siwezi kusema ni kweli hicho kitu kwa sababu sio kweli. Yaani sio kweli. Yeah.
Nasikia za ndani kwamba brother na bibi KAJALA jeshi limerudi.
Wakirudiana itakuwa ni kitu kizuri.
Unawishi?
And I remember the first time watu wananiambia like yeah, KAJALA amerudiana na HARMONIZE, HARMONIZE amerudiana na KAJALA, I was like wow, this is too big, kwa sababu ni watu ambao wamejijua kwamba si ni watu wazima, hivyo vitu tulivyopitia ni utoto, right? So kama wanarudiana tena yasije kuwa ni mambo ya ajabu. Yani kama wanarudiana rudianeni, iendelee na mambo tuone ya. Yeah.
Chinga anaipenda hiyo.
Ila wewe unawishi.
Anaipenda hiyo hali kwamba yes.
Nini wakirudiana? Mimi bro alipo Konde Boy nipo kwa sababu mimi ni mwanae jeshi. Ya jeshi, mimi ndo mwanae na Konde Boy.
Okay.
Kwa alipo nipo. Akiwa na furaha tuko pamoja, akiwa sehemu pakizorota sasa unakaa unafanya nini?
Na Malaika vipi? Umeona Malaika?
Konde Boy naye.
Malaika big nyash.
Kila kuliko nundu. Tija Konde. Bana, mimi sipendi sana kuzungumzia maisha.
Lakini Malaika mtu unajua.
Sipendi sana kuzungumzia maisha ya watu. Malaika yuko vizuri.
Malaika yuko vizuri.
Hii big machine kubwa kuliko.
Inshallah, mashallah, mashallah, alhamdulillah. Sipendi sana kuzungumzia maisha ya watu. Maisha ya watu kuzungumzia muda mwingine ni vibaya na hawezi kuridhia. Kama kuna mtu nimezungumzia maisha yake hapa na nimemkwaza, I'm so sorry guys.
Okay.
Ni waandishi wa habari.
Okay. Lakini unawishi kama ikiwa kwa Malaika pia khairi, au sio?
Mimi nakwambia nipo alipo mwanajeshi. Sema mguu pande, ni mguu pande, mguu sawa, mguu sawa, tuondoke, tuondoke.
Okay. Kikubwa upendo wake.
Ya kikubwa ni furaha yake tu, kwa sababu mimi ninachoamini ni furaha ya binadamu. Yani ukiwa una furaha unaweza ukaishi vyovyote ambavyo unajisikia, ukafanya chochote ambacho unajisikia on time, tena ukiwa na energy ya kutosha. So yeah, I wish apate mtu atulie bro, kazi nyingine zikae vizuri, maisha yaendelee.
Sawa. Kwa kumalizia IBRAAH, mashabiki zako wawe tayari kwa kiasi gani kupokea burudani, kwa sababu mwaka tunaenda kuufunga?
Mashabiki zangu wakae tayari kwa sababu tuko na ya piano, lakini pia tuko na collabs za nje huu mwaka kabla hujaisha. Tuko na collabs za nje, tuko na ya piano ile pale ni EP, ni kama ni EP sijui ni album, mtanishauri kwa kweli niweke, ni maana nyimbo ziko kibao. Nyimbo ziko ni nyingi, kwa nitakaa na team pia niwaulize nitoe EP nitoe album, kwa sababu nyimbo zinamixiwa, nyimbo zishakamilika, nyingine tushakabidhi. Kwa hiyo ni muda wa kutoa tu magoma, ni kutoa magoma, yani ni kutoa magoma. Kwa watu wakae tu tayari. Ni kama tumetoroka mile. Yeah.
Noma sana.
Sasa kuandika Konde Gang ndio ulikotoka muziki. Labda sasa mtaniweka na nani? Sitaki mnishindanishe na baba, sababu baba anaandika sana. Sitaki mnishindanishe na baba. Labda mumtafute mwingine, lakini kuchora tu tuko vizuri na kama kuna mtu anasema tu labda anaweza akanifunika mimi kwenye collab yoyote, atoe verse. Yani atoe verse, aseme bwana Chinga imba humu hapa verse. Yeah. Lakini kwenye kuandika mimi sio mtu yoyote. Like we good.
Kwenye swala la kuandika.
Kuandika, kuchora tuko vizuri, japokuwa hatuandiki na pen, sisi tunaandika. Mungu ametubariki, tuna vision kubwa. It's for everybody. Ndio maana nasema kama kuna mtu anasema tu yeye anajua tu kuandika vizuri, anaweza kaficha, atoe ngoma ambayo yeye anajua yeye ameandika kweli kweli, yani hamna mtu anaweza kuandika kama hivyo. Atoe ngoma tutie verse.
Okay. Hivi kuna
Na wish Tanzania miaka ijayo pangekuwa pana tunzo za msanii aandike hapa ngoma, afu tuone msanii gani anaandika ngoma kali ashinde tunzo.
We.
Ingekuwa ni noma sana.
Kwa hiyo ziwepo tuzo za uandishi bora.
Za uandishi bora, yani it's like just one day kwa huo huo muda ambao mmefika kwenye tunzo wasanii, kama itakuwa ni I don't know how inaweza ikawa, lakini natamani sana ingekuwa ni wasanii wanapata tunzo ya wameandika nyimbo directly, yani ni leo kwa leo, yani leo ni nyimbo na hiyo nyimbo ndio inashiriki tunzo. Mimi sikumbuka kama nishawahi kuandikiwa nyimbo, lakini kuna nyimbo nakumbuka nishawahi kushareaga na mtu alikuja akanambia unaweza ukabadilisha hicho kitu hapo. Ni inaitwa Sielewi. Kuna mzee wangu mmoja hivi anaitwa Did something. Yeah, ni mzee wangu mmoja hivi, ni mwanae na kina Country. Kipindi kile wakati naandaa albamu yangu akapita akasikia goma langu la sielewi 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 sielewi. Akaambia bana hilo nahisi kama hichi kitu kinaweza kikakaa hivi. Kwa thank you sana my brother, shout out sana kwake kwa sababu kuchangia kitu kwenye maisha yangu sio kitu kidogo. Mpaka tukubaliane na wazo lako kwamba limepita, kuchangia kwenye maisha yangu sio kitu kidogo. Mimi sijamuona, labda wewe unitajie uniambie ni fulani anakushinda kwa kuandika, afu niambie mstari gani kaandika, mimi nashindwa kuandika. Thank you so much guys.
Ila IBRAAH, Mtwara kuna waka leo nyumbani.
Mtwara.
Kuchele Mtwara, kuchele nyumbani kuna waka leo. Unaizungumziaje hiyo?
Asili ya Mtwara iko kama ilivyo, yani hakuna mtu anaweza kuwasha kama tunavyowasha. Kwa hiyo watu wa Mtwara wajitokeze waende wakawasupport, kwa sababu ni familia, ni Watanzania wote tunapambania kitu kimoja. Waende wakawasupport, waoneshe love kwa wana. Ya, mimi nadhani itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu watu wa Mtwara tuna love, tunajua ni kipi kibaya kipi kizuri, wakaenjoy na wanetu ya.
Okay, ni kitu kizuri sana.
Yeah. Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu ni burudani. Yeah.